Na sisi tumekusanyika hapa, utafikiri tuko kwenye kampeni ya kukusanya sadaka. Hapana. Mimi tangu mwanzo niwahi kusema na neno langu mpaka leo kwamba kuanzisha kanisa katikati ya makanisa lisipokuwa na kitu kilicho tofauti na makanisa hayo yote, hizo ni fujo. Ni vema naanzisha makanisa mengine yote anasema hakuna sababu ya sisi kufanya ibada hapa, twende tu pale. Nasikia baba Isaac? Makanisa yoyote yaliyotuzunguka hapa, maana ya kwamba sisi tunasali sio yatuadhimishe tu, yatuseme tu, hapana, yote yafike maana aseme hakuna sababu sisi tuendelee kuabudu hapa, twende tu kwa huyu, twende mchungaji na kola yake, sema twende tu tukatiishe, anakuja hapa. Hiyo ndio kanisa, hapo tumepiga hatua. Kwa sababu nawapa mfano, nahakikishia asilimia 99.9999 sio tisa ngapi za makanisa yote yaliyo Afrika ni njaa, yaliyo duniani ni njaa. Hakuna wanaoabudu Mungu, Mungu hatujui. Asilimia 99 ni njaa. Nimekwambia nchi za wenzetu, kwa mfano Canada, kusajili kanisa inatakiwa familia tano au watu wanaotoka kwenye nyumba tano tofauti, tano tofauti, wakutane, waandike majina yao, waende wakasajili kwamba sisi tumeamua kusali. Hawahitaji cheti cha mchungaji wala nini, wanahitaji watu watano tu wa nyumba tofauti, hata kama hawajaoa. Lakini Canada kuwapata watu watano waanzishe kanisa. Kanisa moja liko hapa, lingine Tinde, lingine Nzega, lingine Shinyanga. Sasa wewe unafikiri wito tunao Afrika tu? Wito tunao Afrika tu. Hapa pana TAG, hapo pana Sabato, hapa pana Pentekoste wa kizamani, pale pana Safina, pale pana TAG, pale pana HD, pale pana... Unafikiri wito tunao sisi tu? After all, baada ya wito wote tuna nini kipya zaidi ya mabuti? Na wakati wa joto, buti limetukaba, lakini bado tunalo tu. Tuna nini kipya? Amen. Tuna nini kipya sasa? Tumeanza makanisa yana mshindo gani? Yana maana gani? Ngoja nikwambie. Nchi za wenzetu, raia kama hufanyi kazi ya kuingiza ndani dola 2,000 kwa wiki, unalipwa dola 300, 200, 300 kwa wiki, ambayo kwa dola ya Marekani ni kama 700,000, 800,000 kwa wiki. Umenielewa? Ufanye kazi. Ukifanya kazi inayozalisha dola 2,000, hapo hawatakulipa. Chini ya hapo watakulipa kama raia. Sehemu kubwa tunaokuja makanisani tunakuja kulia kwa sababu mambo hayaendi sawa. I'm telling you, sehemu kubwa ya tunaokuja kanisani tunakuja kulia kwa sababu mambo hayaendi sawa. Hata wanaoenda sawa wanatishiwa, watakuloga, kuna wachawi, kuna maimuna, kuna suriani. Basi ujage kanisani, basi nisaligi nizuie. Yaani hata aliyefanikiwa ana hofu ya kulogwa na vitu kadha, ana hofu ya usalama. Sasa kwa wenzetu Canada kule, kufunga geti utapigwa faini. Kufunga geti au mlango wa nyumbani kwako utapigwa faini si chini ya dola 2,000. Huruhusiwi kufunga mlango wa nyumbani kwako usiku na mchana, upo haupo. Kwa nini? Usalama ni uhakika. Usalama, hakuna atakayeiba. Huu wizi unaoona barabarani kwa sababu watu wameminywa, watu wamefinywa. Ndio maana anajitetea na waika kuku anakatia. Wewe ona kijana kaja na upanga nyumbani kwako, toa hela, toa hela. Wewe sio zako, ila unatoa. Umeshalimwa wa kwanza, toa. Utaki ni kwa sababu ya hali, sio kwamba Afrika tuna roho mbaya, sio kwamba Afrika tunapenda wizi. Mifumo ya tawala zetu imelazimisha mtu atafute kujikwamua kwa njia yoyote. Ndio maana sasa na wengi tumeangukia kuanzisha makanisa. Kwa hapa Yesu, haleluya.
Yesu haleluya, twendeni kwa. Lakini ukweli ni kwamba si kwamba tunamtafuta Mungu, lakini vyovyote iwavyo tuko hapa, tuko hapa. Naamini tunaweza tukaja kuleta maana ya kumwabudu Mungu, kwa sababu ni tunapambania kufanya yaliyo moyoni mwa Mungu kabisa. Mimi kwa maisha yangu, mimi nitajaribu, mimi ninachoona, hata niishie hapa, hata niishie hapa leo, moyo wangu ni wale ambao tunasema moyo una amani. Yaani naishi, wanadamu wengi watakaoishi baadaye watasema ila mtu huyu alitendea haki, alitendea haki kuishi kwake, alitendea. Yaani moja kati ya mimi hapa nikiishia hapa hapa hapa, nina hakika kwa mbali nimeingia kwenye orodha ya mmoja wa watu wa Biblia. Yaani mmoja wa watu wa Biblia, hata stori yangu ikiongezwa kuanzia Ufunuo kwenda mbele itasomwa tu na vizazi na vizazi. Stori yangu ikianzia Ufunuo kwenda mbele pale, kikaongeza kitabu cha matendo ya Mbarikiwa, kitabu cha maisha ya Mbarikiwa. Hayana miujiza, hayana makubwa, ila ni moja ya maisha, ni moja ya maisha yamejaribu kuzingatia binadamu alivyotakiwa kuishi. Lakini kama si kuishia hapa, haya maisha yanayokuja hapa mbele, utaniona nalia vyovyote, lakini utaniona kwenye harakati za kutengeneza jina lipitalo majina mengi. Amen. Kwa sababu siwezi nikajimwambia kwamba lipitalo majina yote la kwa Yesu kule na wengine sidhani kama nitaweza. Ila nitajaribu kuishi maisha ya kutengeneza jina lipitalo majina mengi. Kanuni, mbinu, njia, utapita wapi? Naiona kivyepesi sana. Na sehemu ya mbinu hiyo nitaihubiri kidogo hapa. Tumeihubiri huko nyuma na leo nitaigusa kidogo. Nitaigusia kidogo.